Tume issue orders leo, hiyo soko ibomolewe mahali ilianguka, na baada ya hiyo contractor akimbize mbio amalize hiyo kazi ili wamama wetu wa soko waanze kutumia, na ili tuanze pia ile construction ya soko ingine na ile ya affordable housing, kwa sababu hii ilitupatia changamoto na ikalete wananchi wakakuwa na kiwewe kidogo. Kwa hivyo ningependa kuomba wananchi wote wawe watulivu wakati tunapea nafasi ya kubomoa na waanze kujenga hiyo ukuta upya, na wakishajenga basi wananchi tumehakikisha kwamba hiyo the whole building iko safe, ni kutoa tu mahali iliharibika, alafu kazi itakuwa rahisi. Kwa hivyo tumesaidiana na county commissioner kwa sababu sisi ndio tumekuwa tukifuatilia, na sasa kama national government na county tuko hapa na tumepeana orders na demolition imeanza tayari leo na kesho, labda by Jumatatu itakuwa imeisha, alafu waanze tena kufanya columns upya, very new columns, na waweke very new, alafu wafanye roofing, alafu wamama wetu wakuja waanze kutumia soko.
NCA wameissue instructions na kusema kwamba certain provisions ama requirements lazima iangaliwe kwanza kabla hiyo mjengo haijaanza kujengwa, na sisi tutahakikisha kwamba kwa sababu tumepewa kwamba hizo provisions zote ambao wamesema kama environmental impact assessment ambayo hawakufanya na mambo mengine yote ya ujenzi ambao wako wamefanya. Idhinisho kutoka kwa NCA haikuwa wakati huo, lakini sasa they will watafuata hiyo statutory regulations kwanza kabla hawajaanza kujenga hilo jengo tena. So tutakuwa national government, county government kwa karibu sana kuhakikisha kwamba haya mambo yote ambayo NCA wamesema lazima contractor afanye, tutahakikisha amefanya kabla hatujaanza ujenzi. So tunawaambia wananchi wetu wakuwe na subira, kila kitu iko on course, na sisi kama viongozi tutafuatilia kuona kwamba contractor amefanya yale aliambiwa afanye.